Sana hapa duniani, hapa duniani kuna silaha nyingi sana hapa duniani za kila namna. Kwa mfano panga, hiyo ni silaha ya kimwili, hiyo ni silaha ya kimwili. Kwa mfano kisu, hiyo ni silaha ya kimwili, hata unatumia kukatia mboga, nyama, kuku na kadhalika, ni silaha za kimwili hizo. Amen, amen. Kwa mfano nikasema mkuki ni silaha za kimwili, au mshale au shoka au lungu au jembe au bunduki na kadhalika. Hizo zote ni silaha za kimwili, ni silaha za kimwili. Jembe ni silaha ya kimwili, shoka ni silaha za nini? Za kimwili. Lakini nikasema pia kwamba zipo silaha za kiroho. Amen, amen. Amen, amen. Nikasema silaha zimegawanyika katika makundi mawili. Silaha zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna silaha za kiroho na kuna silaha za kimwili. Hebu sema silaha za kiroho. Toa sauti, silaha za kiroho na silaha za kimwili. Silaha za kiroho na silaha za kimwili. Nikasema silaha za kiroho na za kimwili ni tofauti. Nikataja baadhi ya silaha hizi: panga, rungu, jembe, shoka na kadhalika. Hizo ni silaha za kimwili. Lakini unapoona silaha za kimwili, pia zipo silaha za kiroho. Pia zipo silaha za kiroho, kwa sababu kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Huu tulionao ni ulimwengu wa kimwili, lakini pia upo ulimwengu wa kiroho. Ule ulimwengu wa kiroho pia una silaha zake, pia una silaha zake. Ndio maana tukaanza kujifunza toka Jumatano kwamba silaha za vita katika Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo kuna silaha za rohoni na silaha za mwilini, na pia kuna ulimwengu wa roho